Naam, habari ya wakati huu ni kualike kutoka hapa Ethiopia, ikiwa jukumu kubwa zaidi lilotuleta ni kuhusu michuano mashindano ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati yanayosimamiwa na CECAFA kuratibu michezo ambayo itaanza tarehe 17 kwa upande wa wanawake, kumtafuta bingwa mmoja wa CECAFA ili tu aweze kuwakilisha baadaye kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mashindano ambayo yanasimamiwa na CAF. Na hapa Ethiopia ndipo ambapo mashindano yenyewe yatafanyika, na miongoni mwa uwanja ambao utatumika ni pamoja na ule wa Abebe Bikila, na kuna viwanja viwili pia na kiwanja pia cha Addis Ababa ambacho kina uwezo wa kuchukua mashabiki 65,000. Lakini timu ya Simba Queens ipo hapa ambao ni mabingwa wa Tanzania na imesheheni safari hii kuwa na wachezaji mbalimbali. Kuna wale ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili, wamejiunga na timu, wamekuwa pia karibia majuma matatu wakiendelea kufanya mazoezi. Ni furaha yangu kubwa sana hii leo kuzungumza na miongoni mwa wachezaji ambao ukisikia tu jina lake unaweza kujiuliza kwamba kumbe Asha Rashid Mwalala bado yupo anasakata kabumbu na kiwango chake sasa anakionyesha kwenye eneo la ushambuliaji na timu ya Simba, na nipo naye hapa. Naam, Mwalala, hebu tuzungumzie mashindano haya ya CECAFA baada ya kusikia kwamba timu inasafiri na kuja hapa kushiriki na lengo moja tu, kila mmoja ukimsikia kwamba inahitajika kuwa bingwa, inakupa nafasi kiasi gani ukiwa kama mshambuliaji kwenye eneo lako, pengine kutumia nafasi ambazo utazipata kuzibadilisha kuwa magoli?
Kwanza kabisa ninafurahi kwa timu yangu ya Simba Queens kuweza kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake ya Tanzania na tumeweza kuja kutetea ubingwa wetu kwa ajili ya kwenda klabu bingwa. Nikiwa kama nacheza nafasi ya ushambuliaji, kwa mimi ni kuhakikisha timu yangu naipatia ushindi ili kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea timu kama timu kwa ajili ya kuweza kufika klabu bingwa.
Na hata ukiangalia kikosi chenyewe ambacho kiko chini ya kocha Mgunda na kocha Mgosi, kuna wachezaji wengi wapya. Kuna wale ambao wanatoka Nigeria, kuna wale ambao wanatoka Kenya, na wewe mwenyewe ambaye umejumuika hivi sasa. Ukiangalia muunganiko wenu kwa hivi sasa, unauona namna gani? Unaiona kwamba Simba Queens ni timu ya namna gani hasa?
Niseme Simba ya moto. Simba ni ya moto. Kwa hiyo timu yetu ni nzuri na tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, maticha wameweza kututrain kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinatakiwa. Tuko tayari.
Mashindano haya yanakupa uzito kiasi gani kama mchezaji ukisikia CECAFA?
CECAFA ni mashindano makubwa na kila timu iliyokuja kwenye CECAFA imejiandaa, kwa sababu haiwezi ikaja tu ili mradi. Ni timu ambayo imeamua na inakuja kufanya kile ambacho wanakihitaji. Kila mmoja sasa hivi anautamani utamu wa klabu bingwa. Kwa hiyo sio mashindano rahisi, ni magumu, lakini Simba kama Simba tumejiandaa vizuri. Ndio.
Huyu ni mtu mwenye furaha muda wote, muda wote anatabasamu, lakini katili kweli kweli unapokuwa karibu na lango.
Nafasi ninayocheza ni ya ushambuliaji, kwa hiyo sehemu yoyote ambayo ninaona kwamba ninahitajika kufunga magoli yoyote nafunga.
Sawa, kila la heri.
Shukrani.
Mwalala huyo ambaye nimetoka kuzungumza naye, mchezaji wa Simba Queens, nafasi ya ushambuliaji, moja kati nafasi zote ni muhimu, lakini moja kati ya nafasi ambayo wakati mwingine wanapata lawama kweli kweli kwamba sasa mbona hajafunga, inakuwaje? Kwa ni moja kati ya nafasi ambayo inapigiwa maneno mengi na ni miongoni mwa nafasi ambazo kwenye mpira wa miguu ni ngumu kweli kweli, na unaona dunia ya leo wanatafutwa washambuliaji kwa kiwango kikubwa sana. Hapa nyumbani pia kuna mifano kwamba swala zima la kupata washambuliaji asilia kabisa ambaye ana uwezo pengine mkubwa, ile intelligence yake ya kuweza kutambua matukio, kubadilisha nafasi kuwa magoli, imekuwa tunaendelea kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini kwa hapa tutamshuhudia kuanzia tarehe 18. Je, Mwalala atafanya kitu gani? Tuendelee kuwaombea wachezaji wetu hawa na sisi wenyewe kwa ujumla, tukiendelea kuletea taarifa zote kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia. Mimi ni Gilbert Johannes.